Habari mtazamaji wa Simamia TV ambaye naamini unasikiliza Kiswahili vizuri kabisa. Haimaanishi uko Tanzania, uko Kenya, uko Nairobi, uko Mombasa, uko wapi, uko Kigali, uko Bujumbura, uko Kampala, uko Mogadishu, kokote ulipo. Lakini Kiswahili unakisikia vizuri. Lakini nafurahia vizuri, kuna watu ambao huwa tunapokea jumbe zao wanasema tunawapata vizuri kwa kutumia translator. Wana translate lugha ya Kiswahili kwenda kwenye lugha zao.
Mhm.
Pia nao wanafuatilia matangazo yetu. Kipindi bwana ni Mjadala. Jina langu Uncle G, lakini niko na Christina. Leo tuna mada hot kabisa. Lakini kabla sijakwambia mada yenyewe, nikukaribishe tu kuleta biashara yako hapa tukutangazie. Una shamba lako, leta hapa, bei nafuu kabisa. Una duka lako, una supermarket, unauza gari lako, yani chochote kile ambacho unahitaji kuweza kukifikisha kwa umma, basi hapa ni sehemu salama kabisa. Na tuna ubao wa matangazo yale madogo madogo kwa gharama ndogo kabisa, unaweza ukaleta hapa na tukakutangazia vile vile.
Mm.
Video shooting inapatikana hapa. Una harusi, una send off, una birthday, una nini, hapa ndo sehemu sahihi kabisa. Usiende sehemu nyingine ambapo unaweza kuwa kuna ubabaishaji. Tunakufanyia kazi kwa muda mwafaka na tunakupatia kazi yako kwa muda mwafaka.
Mm.
Sasa mada yetu ya leo ni kero zinazopatikana katika magrupu ya WhatsApp.
Mm. Mm.
Wale wenzangu na mimi wa kuchati kule WhatsApp. Siku hizi vimoji vimekuwa vingi bwana, wameongeza na vimoji siku hizi.
Mm.
Kipindi kile basi muimoji ulikuwa unaenda kutafuta kule.
Na vistika.
Lakini sasa hivi emoji basi ukibonyeza message unaweza kuweka emoji unayoitaka wewe. Alafu siku hizi tena hivyo nini umesema stick.
Na vistika.
Vistika vimekuwa vingi sana. Mpaka kuna vistika vinatengenezwa.
Mm.
Yaani mimi mwenyewe hapa naweza naongea hivi nikaenda kutengenezwa sticker kule.
Wewe una trend kwenye vistika.
Kwa hiyo safi kabisa. Sasa Christina, labda tushare na mtazamaji.
Mm. Mm.
Hivi ni kero zipi kwa haraka haraka ambazo zinapatikana kule WhatsApp?
Mm.
Lakini pia na wewe tuambie kero zipi unapitia unapokuwa kule kwenye magrupu ya WhatsApp.
Mm. Mm.
Chatting za kawaida hazina shida sana.
Mm.
Magrupu ya WhatsApp.
Mm. Kwanza Nkoji, kila mtu anatakiwa kwanza atambue kila grupu lililopo WhatsApp huwaga lina lengo lake. Kuna magrupu unakuta kama wanawake, magrupu ya mapishi, magrupu ya kanisani, neno la Mungu, ya shule, labda mlisomaga zamani huko, ni mengi. Kila grupu linakuwaga lina lengo lake. Unakuta mtu Uncle G kwenye grupu kaposti labda grupu ni la kanisani, kaposti link labda masuala ya mapenzi, sijui mtu mbinu sijui za kurudisha mchumba wako aliyepotea. Kweli vitu vina la kanisani
Group la kanisani hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na watumia link hiyo.
au linki unakuta sasa, unakuta kwenye grupu kuna baba mchungaji, kuna wazee wa kanisa humu, yani inakuwa ni shida. Ni vitu ambavyo vinakera watu kiukweli, wao wanajifikiria. Kabla hujatuma posti yako, hebu ichunguze hiyo posti vizuri. Kwa hiyo inawezekana grupu likawa ni la kanisani, lakini kuna vitu vinaendana vya kuelimisha labda vijana, vya kuelimisha vitu ambavyo ni positive, ambavyo vinaweza vikaendana na maadili ya nini yanayotakiwa kwenye hilo grupu, lakini sio kuposti linki, pictures ambazo haziendani kabisa na hilo grupu. Unakuwa unawavuruga watu, unakera watu. Ndio mwisho wa siku mtu unakuta anafanyaje, ana left kwenye grupu. Lakini pia kuna hii kero ya kuadiwa kwenye grupu ambalo aisee, hata hujui imekuweje. Unajikuta tu from nowhere upo kwenye grupu, mtu ana biashara yake ya kuuza, ana namba yako, ana grupu lake la kuuza bidhaa.
Ana namba yako? Storage inajaa jamani.
Unashangaa upo kwenye grupu au unafungua gala yako unakuta mapicha hayo, uelewi hata yametokea wapi.
Storage inajaa.
Unaingia WhatsApp unajikuta sijui kwenye grupu Uncle G Pambakali.
Simu zetu zenyewe za Kichina. Hasa Christina, mimi labda nimekunukuu kitu kimoja kwamba pengine kwenye magrupu ya WhatsApp kero kubwa ni mambo yasiyohusiana na grupu kuingizwa kwenye grupu.
Vinakera. Mm. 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 No, first. Mm.
Hizo ndizo kero kubwa.
Mm.
Na umesema kitu kingine cha pili kwamba kuadiwa kwenye grupu usizolitarajie.
Mm. Wasipo retire.
Tutaendelea, lakini na swali kwako.
Mm. Mm.
Katika maisha yako uliwahi kuingia kwenye grupu, halafu ulivyoingia kwenye ile grupu kamkuta mtu ambaye kumtarajia na ukatamani uleft?
Mm. Mm.
Kiukweli mimi haijawahi kunitokea.
Mm.
Haijawahi kunitokea.
Mimi kuna mtu aliniambia.
Ila kuna magrupu unajikuta yani aliendani na mimi jamani.
Mm. Lakini mimi kuna mtu aliwahi kuniambia
Mm.
yeye baba yake ni mtu mzima, lakini anapenda sana mambo ya mitandao haya.
Mm.
Lakini sasa yeye yule kijana bwana, mambo ya vijana unajua.
Mm. Mm.
Kwenye magrupu inawezekana umekutana nayo huko.
Mm.
Kuna wale vijana wanapenda penda mambo ya ngono ngono, hizo picha za ngono.
Mm. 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 Mm.
Nikisema picha za ngono nahisi nimetumia Kiswahili sahihi zaidi hapo, lakini kwa Kiingereza wengine wanaita X, mkasi X, najua umenielewa.
Eh, mm. Ndio. Yes. Mm.
Sasa wewe alikuwa mpenzi wa hizo mambo.
Mm.
Sasa akatumiwa linki, linki kaingia kwenye grupu kama ulivyosema kwamba kuna linki zinaingia kwenye magrupu tuliomo ambazo hazihusiani.
Mm. Ndio.
Ehe, sasa kijana akabonyeza linki, lakini mwisho wa siku amkuta admin mkuu alianzisha lile grupu ni baba yake.
Mhm.
Imagine kitu kama hicho.
Ah, hiyo kali sana.
Hiyo kali. Sasa ndo mambo ya mitandao haya.
Mm. I see.
Lakini labda tumeangazia zaidi kwenye swala la hasara hizi, lakini pengine labda ujio wa WhatsApp na magrupu ya WhatsApp kuna faida ambazo jamii inapata hususan katika Tanzania, nchi hii ya Tanzania.
Ehe. Mm. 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 Sana tu.
Mhm.
Kwa sababu leo hii kuna watu wana kazi zao za kuheshimika kupitia magrupu.
Mhm.
Kuna magrupu mazuri jamani.
Mm.
Kuna magrupu ya ajira, kuna watu leo ni kweli wengine wanakuta kaadiwa tu kwenye grupu hajijui kaadiwaje, lakini kupitia hilo grupu kuna fursa za ajira watu wamejipatia, watu wamejifunza kupika vitu, wamejifunza ujuzi wa vitu mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Kuna magrupu ya mapishi, ya vijana, ya kuelimishana.
Mm.
Kuna vitu ulikuwa huvijui, kuna mijadala mingi kwenye magrupu, mnajadiliana, inakujenga kwa namna moja ama nyingine. Na sio magrupu yote ni mabaya.
Mm.
Kuna magrupu mazuri.
Lakini katika magrupu
Mm.
ni sahihi kwa vijana kuunda magrupu ya mapenzi?
Mm.
Yaani kuna grupu la mapenzi
Mm.
yana majina mengi nisiyataje hapa, lakini tumeshuhudia linki zikitumwa kwenye magrupu tuliopo.
Mm. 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 Mm.
Hata yale magrupu ya kijamii unashangaa limetumwa grupu la mapenzi, limetumwa grupu la ni sahihi vijana kuwepo katika grupu moja kwa nia ya mapenzi au hii inaharibu jamii
Mm. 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 Inategemea. Inategemea, inaweza ikawa ni sahihi au sio sahihi.
kwa namna gani?
Mapenzi, magrupu ya mapenzi yapo ya aina nyingi.
Mhm.
Kuna hizi tulizosema hapo awali, masuala sijui ya picha za ngono, za hivi, kuna posti sijui za kuposti, mtu yupo uchi, yani kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini kuna magrupu mengine mazuri ya kuelimishana, unakuta kijana watu kajikatia tamaa kwenye masuala ya mahusiano, labda kuna grupu lina inspire, lina vitu vya kumotivate, kuna mwelimishaji labda anashauri vijana wanakutana na situation kama hizo labda za kuvuruga kwenye mapenzi au vipi, yanaweza yakawasaidia, na sio magrupu yote.
Mm. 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 Mm.
Mimi tu mwenyewe kuangalia ili grupu litanisaidia au vipi. Na unaweza usione kwamba hilo grupu litakubomoa au litakusaidia kama mwenyewe akili yako inategemea jinsi ilivyo na wewe mwenyewe upoje.
Mm.
Kuna wale wanaofurahishwa na hayo magrupu na kuna wengine hawapendelei nayo magrupu, kwa mfano ya picha za ngono.
Mm. Mm.
Lakini kuna haya magrupu mengine ni mazuri tu ya kuelimisha vijana, ikiwemo na masuala hayo ya mahusiano.
Katika magrupu ya WhatsApp kuna kitu kinaitwa kikaangoni. Hili unalizungumziaje?
Nishawahi kuwa kwenye hilo group.
Anaweka kikaangoni. Leo bwana, kikaangoni tuna Uncle G au tuna Christina.
Tuna Christina.
Ehe. Aanze sasa pale.
Ah, na hiyo
Kuna umuhimu wote wa kuwekwa kikaangoni?
nafikiri magrupu sijui ni ya kitoto. Mimi sasa nikachukulia ya kitoto kwa sababu mimi mwenyewe kipindi nipo kwenye hilo grupu ni kipindi ambacho nipo chuo.
Mm.
Kulikuwaga na hilo grupu la kikangoni.
Mhm.
Kila siku kwenye darasa, kwa sababu darasa letu sisi alikuwaga na wanafunzi wengi. Tulikuwa kama 30 hivi, kwenye 20 kuelekea 30 hivi, hatukuwa wengi.
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa inatosha kabisa kumweka kila mtu kila siku yake kwa nini? Kwa
Kwa mwezi mna hakika kila mtu anaweza kaingizwa kikaangoni.
kila mtu anaingia kikangoni. Kwa mfano sio kwenye grupu ile nanili pale ile bango linabadilishwa, anawekwa kama ni Christina, leo Christina kikangoni, mkae tayari kuanzia saa 2.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa saa 2 kamili basi unanunua bando, una bando huna, lazima uweke kwa sababu ushapewa taarifa.
Saa 2, saa 2. Hey, unakuwa kikangoni, sio kila mtu anakuwa attention na swali lake. Aisema maswali yatakayokuja kuulizwa humo. Utatamani ukimbie.
Sasa yale maswali yanajenga jamii au yanabomoa jamii?
Ah, mi kwa namna kubwa hata sikuona kama yalikuwa yanajenga. Eti unakuta mtu anakuuliza, umewahi kufanya mapenzi mara ngapi kwenye grupu?
Kwenye group?
Christina, sijui umetoka na wavulana wangapi? Sijui, mimi haijanisaidia kikweli, ni ujinga tu.
Inasaidiaje wana group hii?
Sasa mtu unapoteza bando lako uwe attention kwa ajili ya kukaa kikaangoni. Labda inategemea.
Je, ushawahi kuwekwa kikaangoni ukaingia mitini?
Mimi ni rahisi nilikimbia. Yalinishindwa. Maswali mengine.
Okay. Mtazamaji wa Simamia TV, tunaendelea na mada hot kabisa, ni kero za magrupu ya WhatsApp, lakini hatuangalii kero tu, tunaangalia hata faida ambazo zipo katika magrupu ya WhatsApp. Kina Brother Hamisi kutokea pale Dar es Salaam naamini ni wanasiasa, kwa hiyo kuingia katika magrupu ya siasa naamini nawasaidia sana.
Kweli.
Lakini kuna kina Simoni pia kutokea pale Dar es Salaam wanapenda sana mambo ya uchungaji. Kama mkijiunga na magrupu ya makanisa na wachungaji pia naamini anawasaidia. Kuna magrupu ya vikoba. Wale
Ya miradi ya michezo, siku hizi kuna michezo ya WhatsApp online.
kuna michezo kupitia WhatsApp, lakini pia tunaona kuna magrupu ya waandishi wa habari.
Mm. Mm.
Shout out sana kwa waandishi wa habari.
Mm.
Nipo kwenye magrupu kadha wa kadha, siwezi nikayataja wote yote, lakini najua waandishi wa habari Morogoro, habari hizi ziwafikie, naamini tuko pamoja kabisa.
Mm. Mm.
Waandishi wa habari mkoa wa Kagera, magrupu yale Tanzania yetu, tuko waandishi wengi sana kule.
Mm.
Kwa hiyo naamini magrupu ambayo yanatusaidia.
Mm.
Lakini kuna magrupu niseme ya vijana, wanajadili mambo ya vijana.
Mm.
Magrupu kule mavyuoni bwana, Siara natuma ratiba za mambo yote kule katika magrupu.
Mm.
Kwa mtu anaamka asubuhi na leo Siara na nini? Leo Siara amesema 1 2 3, okay, tunaenda hivyo.
Mm.
Lakini kuna magrupu ya chuo pia ambayo hata unakuta chuo kinakuwa kinatuma taarifa mbalimbali pale, taasisi na mambo mengine kama hayo.
Mm.
Lakini zipo kero na zipo faida, inatokana na matumizi yako wewe mwenyewe. Bwana, mimi mwenyewe niliwahi kuweka kikangoni nikasema no, siwezi nikaweka kikangoni.
Mm.
Utaniulizaje maswali ya siri? Sijibu, siwezi kujibu.
Ah, japokuwa inafurahisha lakini
Yanafurahisha of course, lakini
unakimbia, lazima ukimbie.
siwezi kufanya kitu ambacho sikipendi, kwa sababu huwa sipendi kila mtu ajue mimi ni nani, nina nini, nafanya nini.
Mm. Mm.
Hakuna mambo ya kuweka wazi na mambo ambayo sio ya kuweka wazi. Kama ulivyosema, unaulizwa umetembea na wanaume wangapi, inakusaidia nini?
Eti jamani.
Haisaidii chochote. Bora ungeniambia unafikiria kuanzisha biashara aina gani, ni jambo zuri hili.
Mm. Baada ya kumaliza chuo. Mm.
Lakini masuala ya kuanza kuniuliza kuhusu mahusiano yangu, sio vizuri. Endelea kutazama Simamia TV. Lakini kwa kumalizia nasema hiki ni kituo pekee ambacho huleta matangazo yako utawafikia watu wengi zaidi.
Mm.
Lakini pia huduma za video shooting bwana, kama una harusi, una send off, una birthday, una kipaimara, una ubatizo, kila aina ya tukio, hadi msiba. Unajua msiba ni sherehe.
Mm. Eh.
Msiba nao ni sherehe. Kwa hiyo ukituita sisi tunafanya yetu. Endelea kutazama Simamia TV.
Mm.
Ulikuwa nami Uncle G pamoja na Christina. Bwana, Simamia TV ndo TV yako pendwa, hao wengine achana nao.